Wapenzi watazamaji, karibu ili niweze kuwamegea yale ambayo yametendeka. Kivumbi kimeweza kuonekana kati ya wafuasi wa Rais William Ruto pamoja na vijana wa Gen Z. Rais Ruto pamoja na Ikulu waliweza kutangaza kwamba mnamo siku ya Ijumaa hii leo tarehe 5 kuanzia mwendo wa saa 8 mpaka saa 11 jioni, Rais atakuwa upande wa Twitter kuweza kuzungumza, ama ukipenda X, kuweza kuzungumza na vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiandamana kwa takriban ya wiki 3. Ruto anataka kuweza kuzungumza na vijana, awaambie kwamba nimewasikiliza, tafadhali musiandamane. Lakini sasa vijana hawa wameweza kuhapa kuandaa mkutano wao kwenye platform ya Twitter nyingine ili kuweza kuuzima mkutano wa Rais William Samoei Arap Ruto. Vijana hawa wameweza kusema kwamba hawataki kuendelea kupewa uongo. Nao kitendo hichi cha vijana wa Gen Z kuweza kutangaza kwamba wataandaa mkutano wao kimeweza kumfanya Rais William Ruto kuamua kuhutubia taifa la Kenya kuanzia saa 7 siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 7 ili kuweza kutangaza maybe mabadiliko katika serikali yake, kuwapendezesha vijana wa Gen Z wasiende kuandaa mkutano mwingine kando na ule wake aweze kuaibishwa. Tendo hili la Rais William Ruto kutangaza kwamba atahost mkutano upande wa akaunti yake ya Twitter limeweza kukemewa na vijana wa Gen Z ambao wameweza kusema hivi: wao ndio walikuwa wanamualika President Ruto, wala sio President Ruto kuweza kuwaalika. Umeweza kuona? Wao ndio walikuwa wanafungua space wanamualika President Ruto, wala sio President Ruto kuweza kuwaalika. Nanielewa? Sasa vijana hao wanasema hivi, huenda kuna kitu ambacho President Ruto ameweza kukifanya kipindi ambapo ameweza kuamua kuunda mkutano kwenye akaunti yake ya Twitter kuliko kuachia vijana wa Gen Z kuweza kuandaa ule mkutano alafu waweze kumwalika kama mgeni. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Sasa basi vijana hawa wameamua hivi, wanataka kuweza kuandaa mkutano wao kipindi ambapo Rais Ruto atakuwa anaendelea na mkutano wake ili kuweza kumkumbuka marehemu mfanyabiashara Jacob Juma mwenye aliweza kuuawa, I think ilikuwa ni 2015. Na vijana hao wanasema hivi, they want to honor him because most of the post ambazo alikuwa anachapisha upande wa Twitter sasa hivi ndio zinafanya kazi. Alikuwa anawaonya Wakenya hivi na hivi na hivi, sasa hivi wameweza kuona matunda ya zile post ambazo alikuwa anaweka upande wa Twitter. So kipindi ambapo rais atakuwa na mkutano wake na wao watakuwa na mkutano wao kuweza kumumiminia sifa Jacob Juma. Na nielewa ladies and gentlemen. But what are the reasons as to why? Mimi nataka hii kanda ikuwe fupi, nataka niweze kusikiliza hayo mazungumzo ya Bwana Ruto alafu niwaeleze kile ambacho atazungumza. Mimi ni mwanahabari, so lazima niweze kusikiliza. So vijana wa Gen Z tafadhali mtaniwia radhi, ni lazima niweze kumsikiliza, niwaambie ni uongo gani ambao ameweza kusema. What are the reasons as to why vijana wa Gen Z wameweza kusema kwamba hivi hawataweza kufika kwenye mkutano wa Rais Ruto, bali wataenda waandae mkutano wao alafu wauzime ule mkutano wa Rais William Ruto. Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo tu wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, Endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hizi kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Tuambie eneo ambalo ulipo. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya vijana hawa wa Gen Z kuweza kusema kwamba wataandaa mkutano wao na wawezi wakafika kwenye ule mkutano wa Rais Ruto, wanasema hivi: early alone walikuwa wameelewana kwamba wao ndio wataandaa mkutano, wala sio President Ruto ataandaa mkutano alafu aweze kuwaita. Sasa basi, kitendo cha rais wetu kuweza kuamua kuandaa mkutano alafu akawaalika vijana wa Gen Z kinatilia hawa vijana shaka, kwa sababu yeye mwenye atakuwa na host ule mkutano, yeye ndiye atakuwa na mamlaka ya kuweza kuchagua ni nani ambaye atazungumza, ni nani ambaye hatazungumza. Hivyo basi vijana hawa wanasema hivi, nafasi yao ya kuweza kumuuliza president wetu maswali makali itakuwa finyu, na wanahisi kwamba serikali hii imeweza kuhire, imeweza kutrain some of the people ambao wataenda kumuuliza President William Ruto maswali ambayo ni mepesi, wasije wakamuuliza President Ruto maswali magumu. Ni kana kwamba wamekwisha ibiana kile ambacho President Ruto ataenda kuzungumza. The likes of Itumbi wamefanya kazi yao, wameambiana wewe utauliza President Ruto swali hili, swali lile. Hatutaki kupea wale vijana nafasi waweze kuuliza maswali ambayo ni magumu, maswali ambayo yatakosa majibu. Sababu ya nambari mbili na ya mwisho, nilikuambia kanda hii nataka iwe fupi sana. Wamesema kwamba kipindi ambapo walikuwa wanaandamana walikuwa wamebeba mabango. Yale mabango yalikuwa yameandikwa their demands, matamanio yao: kupunguza ushuru, kuunda ajira kwa vijana, kumaliza corruption, kumaliza misuse of Kenyan taxpayers, pamoja na mambo mengine. Mtaniwia radhi, umeweza kuona hapa hivi nimeweza kukua giza, ni stima imeweza kwenda, lakini tutaendelea. So vijana hawa wanasema hivi, kipindi ambapo walikuwa wanaandamana walikuwa wamenyoosha mabango ambayo yalikuwa yameandikwa mambo ambayo wanataka president aweze kuyafanya. Hawana kingine ambacho wataenda kumwambia isipokuwa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa mabango: punguza ushuru, punguza corruption, unda ajira, waachane na International Monetary Fund, resign. Unanielewa ladies and gentlemen? Stima imeweza kurudi, ndio maana umeweza kuona tena nimeng'ara. So wanahisi kwamba President Ruto atayapuuza yale ambayo walikuwa wameonyesha kwa mabango, kisha awadanganye. That's why wameweza kuamua hawataki huu mkutano wake. Unanielewa? Hawataki huu mkutano wake kwa sababu wanahisi kwamba ataendelea kuwapea ahadi za uongo. Wanahisi kwamba kuna ahadi ambazo amewahi wapea wananchi 2020 ndizo tena atakuja kurudia, waambie vijana wa Gen Z sasa, mnaelewa, mliweza kuandamana, tukaweza kutupilia uchumi mbali, yani tukaweza kutumilia finance bill mbali. Kitu kilioko mnipe wakati niweza kufanya kazi. Pili, mnipe wakati niwatafutie ajira. Namba tatu, atawaambia nimeweza kuweka kazi za online digital platforms hapa na pale muweze kufanya. Nimeweza kuwaletea mjengo muweze kufanya. So hawataki repetition za zile ahadi ambazo aliweza kuwaambia kitambo. God bless you. Tupatane saa 9.